Karibu sana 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 ndugu yetu, mwanafamilia mwenzetu, mshikaji wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu.
Mm.
Karibu sana kwenye The Gossip Table, sehemu ambako ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kupata zile trending stories update.
Mambo moto moto.
Tunakupa ile kitu roho yako inapenda. Karibu sana, tukusalimu kwa jina la 69 Media Pro.
Yeah.
Sisi hapa tuko fiti sana. Kwa upande wangu mimi Sami Baby, nafurahia sana hali ya hewa huko nje.
Mm. Sawa, mimi naitwa Ching the Baddest. Hali ya hewa ni nzuri kabisa.
Sana sana.
Yaani leo bana, kama mtu wale wa kupiga usingizi wale.
Unalala safi kabisa.
Mapema sana yani unajikuta umeamka saa 4 umechelewa kazini.
Ndio, kwa sababu tu ya hali ya hewa.
Mm. Mm.
Yoga inavuruga hii nayo hii.
Ah, nakwambia.
Inavuruga sana. Sawa, karibu tuzungumze mengi. Kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea baina ya watu maarufu, wasanii na wasanii, ama influencers na influencers na vitu vingine kama hizo.
Yeah.
Tumekuwa tukishuhudia mabifu mengi chini mitandaoni tukiyaona, watu wasalimiani, watu warushiana vijembe kwenye masuala mazima ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava, lakini sasa hivi imehamia kwenye watu wa comedy, wachekeshaji.
Ndio. Mm. Comedian.
Yes, kuna kipindi yaliibuka mabifu ya hapa na pale, sasa hivi ndio yamezidi kuibuka zaidi.
Mm.
Mabifu ni mengi. Mfano ilitokea bifu ambalo lilitrend sana likaenda moto mpaka tukashangaa imekuwaje. Asma Mama Chanja pamoja na Kiredio wakazungumza zungumza vitu, huyu anasema mimi sisemi na huyu, huyu sisemi na huyu.
Ndio. Mm.
Ikatokea mpaka birthday ya Kiredio, watu ambao walitegemea watakuwepo Mama Chanja na Asma wakuwepo, na watu wakasema lo, mambo ni mambo.
Ndio. Mambo ni mengi.
Tukamwona Kiredio yuko na familia mpya. Lakini story ya kuishia hapo.
Ndio.
Tukaona pia bifu jingine Ndaro, nadhani ilikuwa ni Ndaro na Shafii, kitu kama hicho.
Mm.
Yes, ikatokea hivyo. This time ni Saidi Saidi na Jol Master. Yaani watu wa comedy wamekuwa na mabifu ya kutosha. Lakini pia mbali zaidi imetokea bifu jingine ambalo limetengeneza hasara kubwa kati ya Baba Angela na Mr.
Mm. Na Mr. Mwanya.
Mwanya baada ya Baba Angela kupasua gari ya Mr. Mwanya.
Yeah, ni kweli.
Na akazungumza akasema kwamba hiyo haikuwa kiki wala nini. Yaani hiyo ni hiri.
Eh, mi niliona ile ya Mr. Mwanya, alikuwa analalamika kwamba jamaa kaenda kamvunjia gari yake.
Ndio. Yes.
Unaelewa vizuri, analalamika na pia wana mechi. So unajua kama nani yule mkali wenu, alikuwa na mechi na nani?
Yeah.
Mechi za ngumi walipiga.
Zangu mambo ya boxing.
Sasa yeye inakuja Mr. Mwanya na huyu nani huyu alovunja gari, Baba Angela.
Baba Angela.
Unaelewa vizuri. Wana vita vyao kati ya Baba Angela na Mr.
Ndio.
Mwanya, na sasa hivi tunaona kuna vita ya huyu Saidi Saidi na Joe Master.
Jol Master.
Unajua comedy ilikuwa imekufa muda mrefu. Umeelewa?
Yes.
Sasa hivi comedy ndio inatengeneza pesa. Kwa hizi bifu lazima zitakuwepo tu.
Yeah. Ziendelee kuwepo. Yes. Kwa sababu kuna jealous ndani yake.
Kitu kikichangamka.
Chuki. Yeah.
Unaelewa kama sasa hivi comedian ndio imekuwa professional, yani kwamba si ya zamani. Juzi nilimuona mchambuzi fulani alikuwa anahojiwa, ni mtu wa comedy zamani.
Ndio.
Nikimkumbuka atamtaja. Anasema zamani comedy ya zamani walikuwa wakina Bambo, wakina Majuto marehemu na wengine wengine, Zembwela na nini, walikuwa wanavaa maguo makubwa.
Oversize.
Yani kwamba unaenda kuchekesha watu kwenye society ya jamii maybe au kwenye ukumbi, lakini uko rafurafu.
Yes.
Wewe umevaa labda suti imekuvaa, umeelewa, umevaa matumbo yale ya kuvisha, yani uko rafurafu, mchafu mchafu, ndo kuchekesha.
Kwamba unahisi huo ndo kuchekesha. Yes.
Gen Z zinabadilika, umeelewa? Sasa hivi una watu wanaweka tu kama show.
Sure.
Kama ukiangalia Koi Mzungu, yeye ndo kairejesha comedy kwenye level nyingine kabisa. Umeelewa? Yaani watu kupata kipato imekuwa kawaida kwenye comedy, na hasa ukiandaa matukio kama haya ya show. Sasa kwa hiyo kwamba tumekuja kuona kwamba comedy ya zamani na ya sasa hivi, na ndio maana kuna hizi vita au kugomba kwa sababu ya idea tofauti tofauti. Mawazo mapya huwa yanabadilika kwenye tasnia ya comedy. Na ukimzungumzia Saidi na Joe, kuna sababu kubwa ambazo wamesababisha sasa hivi hawaongei, na wao wametoka kwenye naweza nikasema kwenye timu moja.
Naongei kabisa. Yes, platform moja.
Kwenye timu moja, kwenye platform moja. Kwa maana baadaye kila mmoja akawa anafanya zile harakati zake.
Yes.
Shida kwamba ni idea inavyosemekana kwamba
Kuna wizi wa idea.
Saidi kwamba amemchukulia idea Bwana Joe.
Bwana Joel Master kaiba pesa ya mtu.
Kwa sababu inasemekana Joe Master yeye alikuwa na wazo hilo. Shafahamu kuna wazo ambalo alikuja nalo. Hilo wazo akashauriwa na Koi kwa muda mrefu kwamba alifanyie kazi iliyo official. Shafahamu eh?
Yes.
Sasa baadaye Koi nani Joe akawa kama ana uzito nalo. Akani ipo katika zile progress zake au katika zile formula zake. Lakini baadaye inasemekana kwamba Saidi akaanzisha event ambayo hiyo event ndio imezua utata kwamba jamaa alimfuata sasa baada ya kuona ile event au kutangaza ile show yake title ya jina lake. Kwa hiyo jamaa alimfuata, vipi, mbona unatumia jina langu? Yaani kwa urahisi kabisa yani. Sasa inasemekana kwamba Saidi ndo kapanic baada ya kuulizwa hilo swali.
Ah, okay. Kwa akapanic akaona namna gani vipi vile unanifuatilia namna gani fulani.
Kwamba bwana mimi sijajua kama ile jina ni la kwako wewe. Unaelewa, mimi nimetumia. Kwani wewe kuna yani kamjibu kijeuri.
Sawa sawa.
Ushanifahamu vizuri?
Yes.
Issue ndio iko kama hivi.
Nikakaa hivyo sawa. Lakini hii ya kuibiana idea huwa napo sio nzuri. Unajua ile idea tayari ile inakuwa ni pesa ya mtu, unanielewa?
Ndio.
Ni pesa ambayo mtu tayari kashaitengeneza kwa anasubiri kuiwekeza tu na kuweza kuifanyia kazi. Inapotokea mtu unachukua idea ya mtu, sidhani kama ni kitu kizuri. Ama kama inatokea mtu anakusimulia kitu afu unaenda unakigeuza. Hii imekuwa ikitokea sana tu hata kwa wasanii wa movie, hata kama ni kwa wasanii wa muziki, nao pia wamekuwa wakigombana kuhusiana na masuala mazima ya idea. Sasa at least hao wao ugomvi wao ni wa idea. Sasa Baba Angela na Mr. Mwanya atashindwa kuelewa pia ugomvi wao. Maana inasemekana eti sababu ni Dems.
Lakini Baba Angela si ana mtu wake. Na Mr. Mwanya ana mtu wake.
Ndio. Na mpaka watu juzi wamesherehekea birthday ya mtoto wa Mr. Mwanya. Sasa washindwa kuelewa pia sababu, huenda hiyo ikawa ni sababu tu ya juujuu, labda kuna sababu ndani yake. Mpaka kufikia mtu kuvunja gari ya mtu si mchezo, unajua.
Mimi naamini sababu inakuwa kwamba itakuwa kwenye ideas hizo hizo. Umeelewa? Maudhui, content. Kwa sababu mimi nadhani kama kuja kwenye mahusiano, kwenye engo ya kimahusiano, naamini kila mmoja ametulia na mahusiano yake.
Yes.
Mbaya zaidi alichokifanya Baba Angela kwamba yani kama mimi Mr. Mwanya la sipati tabu, naenda kwenye sheria, naenda kwenye kituo na report, bwana huyu mtu kaja kanifanyia uharibifu nyumbani kwangu. Umeelewa vizuri? Na Baba Angela anajisifu, huyu mdogo wangu hawezi kuniambia kitu, mimi huyu aniambii kitu na popote aende namuweza.
Ndio.
Na yeye anajivunia kwamba mimi nimekuja kwenye nyumba yake hajanikuta. Sio, umeelewa vizuri? Manake Baba Angela yuko tayari kupokea kila kitu na akatumia sheria mkononi mwake, which is sio kitu kizuri.
Mwake.
Mr. Mwanya yeye tunamjua ni mtu wa mdomo, kuongea nini, comedy ndi kazi yake.
Yeah, kawaida, comedy nyingi.
Na yeye pia analalamika, anasema mimi natafuta pesa kwa kazi kubwa sana, afu mtu anakuja anafanya uharibifu kama hivi, atalipia. Kwanza tarehe hiyo ngapi? Tarehe 26 wana pambano la ngumi.
Okay.
Umeelewa vizuri au hujasikia?
Au kiki fulani hivi. Au kiki fulani imetengenezwa.
Inawezekana ikawa ni kiki kwa sababu
Ndio uvunje kioo, kioo gharama au kile kioo 20,000.
nilikuwa nikwambie kitu. Unajua sasa hivi kuna watu wanafanya matangazo kuhusiana na magari na nini, umenifahamu vizuri. Kwa hiyo inawezekana ni moja kati ya, kama ni kiki, ni moja kati ya labda biashara, tuizungumzie kwenye engo ya biashara. Lakini mtu una gari lako, mtu anakuja kuvunja kioo. Kioo so bei ya rahisi kusema ni shilingi 20,000. Kioo mimi sijawahi kumiliki gari.
Lakini kioo kina bei.
Na sio kioo, kavunja kioo, katoa mabumpers ya pembeni yale, umeelewa?
Yes, yani ni uharibifu mkubwa sana.
Mkubwa.
Mi natamani kama inatakiwa ifikie hatua pia kama kuna mabifu kweli waache mabifu, kwa sababu sasa hivi stand up comedy ndio imekuwa chakula, ndio imekuwa inawaingizia watu ugali kwa kila siku, kwa sababu tofauti na zamani.
Umetokea. Yeah. Bana, tumpongeze sana Koi.
Yes.
Koi Mzungu, kwa sababu Koi Mzungu ndo daraja. Juzi nilikuwa naangalia, nafuatilia baadhi ya matukio ambayo anafanya, zile comedian search zile kutafuta comedian ambao wako kielimu zaidi, wako vizuri, hata kama mtu ana elimu lakini anajua kutengeneza mada na nini, maudhui kuwachekesha watu.
Ndio.
Yeye ndo chanzo kuona stand up comedy sasa hivi wanaendesha magari, wanamiliki manyumba yao, umeelewa?
Kwa sababu wana biashara zao, matangazo wanapata na nini, na ndio maana tunaona vita vya huku na huku, wamealikwa mpaka kwa rais kama unakumbuka.
Wana biashara zao pia.
Saidi Saidi, Joy huyo, wachekeshaji karibia ya wengi sana mbele ya rais wameenda ku
Wengine walipiga mpaka picha na rais.
na pia tumpongeze pia na Ommy Dimpoz, kwa sababu ile tukio Ommy Dimpoz ndo kama kaliandaa kwamba bana hao comedy anatakiwa waheshimiwe, tuandalie tuzo.
Saidi Saidi hao. Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa idea ya Ommy Dimpoz kushirikiana na makampuni tofauti tofauti, mgeni rasmi tukamuona pale Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Yes. Sawa sawa. Sawa, story imekaa hivyo. Tulikuwa tunazungumzia issue zima ya mabifu ya wachekeshaji, yani mchekeshaji mmoja baina ya mwingine ama kikundi cha wachekeshaji baina ya mtu mwingine. Hiyo nayo pia ipo, na kipindi pia kwa wanachambana kwa kutumia freestyle. Tuliona kipindi kile Asma na Machanja waliachia ngoma yao. Ila jamani, comedy ni comedy tu. Comedy ni comedy.
Hey, unajua ukiweka kwenye engo ya comedian, maana hata akija hapo ukifanya ile interview utaweza kumuuliza baadhi ya maswali lakini atakuchomekea hivyo vitu vyake.
Yes. Yeah, sure. Kwa hivyo kuna hatua inatakiwa wafikie pia wa jinsi ambavyo wametambulika kwenye majukwaa, basi nao pia wajitambue, waache na hizo bifu ambazo hazina faida ama kiki ambazo hazina faida.
Yeah.
Sisi tumezungumza hivyo, huenda wewe pia mtazamaji ama mfuatiliaji wa wasanii hao ama wachekeshaji hao ukawa na comment yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, mabifu ambayo yamekuwa hayana msingi wakati mwingine zaidi tu kuchafuliana majina huko na kushusha brand. Andika comment yako hapo, lakini kubwa zaidi una like, una share, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu 69 Media Pro, tuko live, una tap tap tu.
Yeah. Kubwa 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 zaidi mimi nilikuwa napenda kuwapa ushauri comedian. Unajua wanatufurahisha ukiwa na stress zako nyumbani, una familia yako, umetoka makazini huko, umerudi nyumbani, umefungulia TV au umekamata simu, una stress za kawaida, una stress za mapenzi.
Yeah. Yes.
Ukiwaangalia hawa watu ndio ambao wanakupa faraja na furaha ambayo inaweza kapotezea msongo wako wa mawazo au uka refresh mindset ya akili yako.
Kabisa. Kabisa.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba muangalie Koi ndo mlezi wao. Kwa hivi vita vya kuibiana idea, ya kugombana gombana, nadhani ni si jambo zuri kwao. Umenielewa? Tushazoea kuona haya mambo yanatokea kwa wasanii, lakini pia tumpongeze huyu Joe nani? Huyu Joel Master.
Joel Master.
Tumpongeze sana kwa sababu anaonekana huyu ni comedian ambaye understanding, yani anapenda kuona hamna ugomvi unaotokea kati yake na comedian mwingine.
Sure.
Umeelewa? Kwa sababu tumeona anaelezea baadhi ya vitu ambavyo kawaomba msamaha baadhi ya makomedian, inawezekana labda wamekosana ama yeye kajigundua mimi ndo mkosa kwenda kuomba msamaha.
Ndio.
Sasa au makomedian wengine, umeelewa, kurespond kwamba bana huyu jamaa kaomba msamaha na nini na nini, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hivi vita vya comedian nadhani itafika wakati kama vitawapromosha. Maanake ujue hawa wanategemea show.
Kabisa.
Mtu kaandaa idea yake labda comedian show labda mtu ataweka title kucheka na kuburudika. Umeelewa?
Una idea.
Kiingilio ni 50,000, laki, umeelewa vizuri? Sasa baadaye mtu akishasikia hizi skendo, bwana huyu kagombana. Unajua wachekeshaji na mafans huo wanapenda kuona wachekeshaji wote wanakuwa wanawiana, wanakutana sehemu moja.
Ndio. Ndio.
Ideas zinakuwa tofauti tofauti. Kaja Saidi Saidi, kaja Joe Master, kaja sijui Koi Mzungu, kaja sijui nani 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 nani, wengi wanakuwa unapata kitu cha tofauti na unapata ile standard comedy ambayo sisi tunaitaka.
Ndio.
Tunakumbuka standard comedy ya kina Joti, ya kina Mwarabu Mzungu huyu. Tunavaa Mwarabu Mzungu nikimzungumzia.
Ni nani huyo? Ah, nanili nani huyu? Mpoki.
Mpoki. Yeah. Kwa hiyo tumeona mpaka kesho, mpaka leo tunaona hawajawahi kugombana wale watu. Umeelewa vizuri?
Sure.
Masanja mkandamizaji na wote hao. Na wale walikuwa wanafanya comedian professional kabisa. Kwa hiyo wachukue hicho kitu kutoka kwao, Wakileta wakitengenezea tofauti, kwa sababu ndo Gen Z sasa hivi vitu vinakuja vinabadilika, maisha yanabadilika. Kwa hiyo dakika za mwisho tuchukue kitu ambacho ma legend ambao wamefanya, na tumeona sasa hivi tumezungumzia hapa off mic, tumezungumzia kwamba hawa wanapata endorsement mengi sana ya matangazo, wanapata hii maisha yao mazuri kutokana na ile status yao ya kutogombana, kuleta zile drama za mbovu mbovu zimewakuza na kufika hapo. Na hata kama wamegombana basi vitu haviji kwenye social media, kwenye mitandao.
Sawa sawa kabisa.
Instagram unatufollow kwa jina la 69 Media TZ, of course tuko pale. Kama hujatufollow, tufollow, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo ni wewe tu na time yako, tap tap wenyewe wanasema hivyo, watoto wa mjini, inakuwa ni vizuri sana. Na ili neno tap tap ni neno moja linaswaga sana. Oh, yeah.
Inaswaga eh?
Sio kumwambia mtu subscribers.
Limekaa kiswaga swaga sana. Tap tap, tap tap hapo.
We tap tap ndo subscribers. Kazi mnayo sasa.
Tap tap na like na kushare, mambo yanakwenda vizuri zaidi.
Eh, bwana.
Sawa, tuwashukuru sana ndugu zetu, watu wetu wa nguvu kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa. Tunatamatisha The Gossip Table wakati huu hapa tunasema bye bye.
Yeah.
Asante nyingi sana kwa ndugu yetu cameraman amepiga black leo. Hana habari na mtu, mtoto wa Goms.
Bana. Mimi sina habari, niko bichi napata upepo wa bahari kwa mbali.
Hatari. Na masinichi tunawaona kwa mbali.